Come through for you. God is not a man that he should lie. Wasemi wa ulimwengu huu wakasema, if you walk alone, and if you want to walk far, I don't know, walk alone. If you want to walk farthest, walk with others. Let me tell you one thing. It is a say of this world. I want to tell you one thing from the word of God. If you want to walk alone, walk, I mean, if you want to walk far, walk alone. But if you want to walk farthest, walk with God. Ukitaka kutembea zaidi, tembea na Mungu. These are people who walked a lonely journey in life, walitembea maisha ya upweke. Lastly, ni mtu ambao tunamjua katika ulimwengu huu anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela 27 years alikuwa na cause ya kutetea kupigana na apartheid South Africa. Katika vita vyake vya kupigana, he was not alone, alikuwa na wengine, lakini yeye ndio alijipata katika prison for 27 years, akawekwa gerezani jela kwa ajili ya kupigana na hii mambo ya apartheid South Africa. He was there alone, akaandika vitabu akiwa mahali pale, akaumia peke yake akiwa mahali pale. But let me tell you one thing, after 27 years ilipokwisha na alipotoka gerezani, Nelson Mandela did not go back like an ordinary person. Alienda akapewa upresident wa South Africa. Watu wakamwambia, "You have gone the pain, you have walked that lonely journey in prison, but now we see that you have gone on through this. Now come and lead us as the leader of South Africa." Now loneliness ni jambo ambalo Wakristo tunalipitia, Yesu alilipitia. Na ndio tunasema leo, siku ya leo, in that time of loneliness, God is saying uphold, shikilia imani yako, whether in that family context, when the husband, the wife, the relative, the so and so, they may not understand you kama vile hawakumwelewa Ayubu. Shikilia imani yako, Bwana apewe sifa. In that job where you are working, whether ni biashara, whether umeandikwa, whether umeemployiwa, shikilia, uphold your faith. Don't let anything shake you. Shikilia imani yako even katika ile kazi Mungu ameweza kupatia hapo ulimwenguni. Uphold your faith. Now when we uphold our faith, what comes out of upholding our faith? Now let me break it down to you. When Jesus decided kutembea that journey ya kutuokoa sisi today, tuwe wokovu na tuokolewe, aliweza kushinda kifo na wokovu ukamfikia mwanadamu. Salvation